Nina imani kuna mpango mzito ambao Fashion ameupanga utakaomdhuru mmoja kati ya hawa watu wawili, yani Baba Karobo au mama yake na Roy. Unajua ni kwa nini? Ipo hivi. Hapo awali Fashion alimjuza Roy kuwa wanapaswa kupanga njama nzito za kuandaa tukio litakalomdhuru mtu yeyote, halafu kesi ile asingiziwe Baba Karobo ili yamkute mazito, huku Roy na Fashion wao wakiendelea kula bata. Kibaya zaidi, Fashion lengo lake sio kuwa na Roy, yeye anatengeneza njia za kuharibu mahusiano ili Zuriat akose muda wa kumpenda au kukaa karibu na Baba Karobo, hatimaye amnase na kuwa naye kimahusiano zaidi. Sasa ona akili ya Fashion, yani kama kuna kibaya kitamkuta Baba Karobo au mama yake na Roy, nina hakika Mama Karobo atahusishwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu yeye ndiye ambaye anapewa game ya kutenda jambo zito, na kuzingatia akili yake anaanza pahala pafupi, lazima atajikuta yupo mtegoni, labda wa kudhurika awe Baba Karobo, napo ni ngumu sana, kwa sababu kuna vitu viwili vinaweza kumsaidia. Moja, upo mzimu ambao unamlinda kwa maana ya mzimu wa Mama Karobo original, lakini pia kuna kofia inaweza mfanya awe salama. Na kwa kuwa sentensi ya mwisho ya Mama Karobo kwa Baba Karobo pamoja na Karobo ni kuwapikia ugali mlenda, basi binafsi nafikiri huenda katika maandalizi ya chakula hiko kukawa na namna kikawekewa ndumba au dongoso, hatimaye kikamramba mama yake na Roy. Nasema hivyo tena kwa sababu nyingine, maana mama akija kama mgeni lazima ataandaliwa msosi na hatimaye akakila chakula hiko. Je, upo wapi usalama wa Karobo? Maana nahisi na yeye anaweza kuwepo hapo. Kibaya zaidi, timu ya Kibanio imepanga mipango ya kuyapata machozi hayo ya Mama Karobo. Je, watayapataje? Kibaya zaidi, huenda tukio hilo la ujio wa Mama Roy likamfanya Baba Karobo awe matatani, maana sijui ni mpango gani ambao Fashion ameupanga. Kiufupi, akili za Mama Karobo zinapaswa kudungwa shoti ya umeme, walau zinaweza bustika ili kuongeza akili zaidi. Yani anachoambiwa na Fashion anakubali tu. Nafikiri ipo siku yake ataambiwa kunywa sumu, Mama Karobo atakunywa kweli. Muda huo maamuzi ya baba mzazi wa Baba Karobo yamekuwa mema, huku yakiambatana na majuto mazito kwa upande wa Rahasa na timu yake, akiwalaumu kwa nini wamemwacha Baba Karobo arudi kule kwa shetani Mama Karobo. Japo mpango wa machozi ndio ambao unawaniwa kwa sasa. Je, watayapata machozi hayo au ndio tungoje mboko zilie kwa Mama Karobo ili machozi yapatikane? Na mboko hizo zitaliaje? Bila kusahau Mama Karobo amelificha begi la Karobo ambalo ndani yake kuna daftari na vitabu. Je, dhamira kubwa ya Mama Karobo ni ipi? Binafsi hapa nimefikiri mambo mawili. Moja, huenda mlengo wa Mama Karobo ni Karobo kuto kuondoka nyumbani hapo na kwenda popote pale ili aweze kumchukua Baba Karobo na kumpeleka kwa mtaalamu ama mganga, maana anajua kabisa kama Karobo akienda shule na akaonesha dalili za kuchelewa kurudi, basi huenda Baba Karobo akaondoka na kwenda kumtafuta, halafu Mama Karobo akakosa kwenda kumpeleka Baba Karobo kwa mtaalamu ama mganga. Pili, plani nyingine ya Mama Karobo kuficha begi la shule ni kutaka Karobo asisome, abaki kuwa mtoto wa mtaani, ila nina hakika katika yote hayo lazima Mama Karobo kije kumramba. Karobo atasoma na atakuwa mtu mzuri na mwenye kazi nzuri kiasi ambacho atakuja kumsaidia baba yake hapa baadaye na hatimaye kumnunulia nyumba na wakaishi maisha ya amani sana. Yaani natamani mkuku mkuku uanze mara moja. Tumemisi kuona Mama Karobo kikimramba na kuzingatia series imeanza kunoga hivi. Tunaomba next episode isichelewe kukuja. Omari bado anaendelea kupepelea huba kwa upande wa Karobo na sasa ameanza kupeleka machungwa. Next time anaweza kuja na mapapai au matikiti, halafu mwisho aje na apple ampe Karobo upendo unoge. Sasa katika hili nimekerwa na tamaa za Mama Karobo, uroho tu umemjaa, kakomba machungwa yote akisema hayawapi afya wale ambao wanatumia, kwa maana ya Baba Karobo pamoja na Karobo. Hii tabia inaweza kuwepo kwenye baadhi ya wanajamii ambao wapo kwenye ndoa humu kwenye mitaa yetu. Hivyo tunapaswa kujifunza kuwa sio nzuri. Kila mmoja ana haki ya kupewa kile ambacho kinaonekana, ama hata kama hakionekani kinamfaa apewe, kwamba Mama Karobo machungwa hayo yanamsaidia yeye peke yake ama wengine hawapaswi kusaidika. Nafikiri mpaka hapo nimekunoa ubongo kwa kina. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Film and Within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijavutiwa nayo, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kupata uhondo, mwishowe unogewe, uzimie. But ukifuata maelekezo ambayo nimekupatia utakuwa mahali salama zaidi and bila kupoteza muda. Sasa twende kazi. Hebu nijuze, unafikiri ni mpango upi wa Fashion kwa Mama Roy, na vipi kuhusu machozi, watayapata kweli? Maana wanaweza kwenda pale nyumbani na wasimkute mtu, kwa sababu lipo tukio zito ambalo Fashion anakwenda kulitekeleza, japo wanaweza kuwakuta ndiyo, ila katika hali ambayo yawezekana wakawa ni msaada kwa kile ambacho wanaweza kukikuta. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.